EM Online TV na kipindi ni Haso za Kitaa. Imetugharimu kama muda wa dakika 45 mpaka kumfikia jamaa aliyeweza kuunda gari kwa kutumia injini ya pikipiki. Na tumekuja ili tuweze tufahamu mambo mengi kuhusiana na gari hii. Asante sana. Tunaendelea, tumebahatika kukutana na Bwana Mwanyika ambaye ana chombo chake cha usafiri, ni gari ambayo inatumia injini ya pikipiki. Tunatamani tufahamu mambo mengi sana juu ya gari hii. Kwanza tunapenda karibu na ujitambulishe kwa majina.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Lazaro Beda Mwanyika, ni mwenyeji wa hapa Mbwila, kijiji cha Mbwila.
Asante sana Bwana Lazaro, tumeona gari kiukweli kwa kwetu kidogo inatupa maswali mengi sana. Gari ina vitu vingi sana. Kwanza tunapenda tupate idea ya kutengeneza gari hii ilitokea wapi?
Kwa kusema kweli, idea ya gari hili nikisema kwamba nilichukua sehemu, niseme kwamba ni tamaa tu, kwamba mtu kufikiri kwenye ufahamu wako kitu kilicho kwenye idea yako kwenye ufahamu. Unapoona gari au unaona kitu fulani, basi niseme ngoja mimi nibuni kitu, akili kana inaniruhusu kwenye kichwa changu mpaka nikafikiri kufanya hiki. Sema kwamba kuna idea nimechukua sehemu yoyote, kweli sijachukua. Zaidi hapo labda ni mambo kama labda ya simu kucheki kwenye simu, unaona vigari vinatembea, lakini hakuna simu kuchukua. Ni hivyo tu.
Asante. Pia tungependa tufahamu kabla ya kuunda gari hii ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Kabla sijaunda gari hili, kweli shughuli zangu kubwa nilikuwa ni fundi ujenzi na useremala. Hamna kazi nyingine zaidi ya hapo. Labda na kilimo, tusahau kilimo. Kilimo ni kilimo ambacho watoto wanalima, hicho ndio nalima zaidi mpaka sasa naendelea nacho. Ndio kinanipa fedha ya kula nini, lakini sina kipato kingine zaidi ya hapo.
Kidogo inatupa utata, useremala na ufundi kujenga, kiangalia na kazi uliofanya ni kazi kubwa sana, ni vitu viwili tofauti kabisa hivi. Huenda labda katika shule ulibahatika labda kusoma masomo ya sayansi ambayo yalikuwezesha wewe mpaka kufikiria kuunda gari hii.
Nipende niseme tu kwamba kitu kimoja, mimi sijasoma somo sayansi. Nilivyosoma shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba nikaishia hapo. Labda naweza kusema kidogo elimu yangu kidogo, lakini sijaenda sekondari, niseme kweli. Nimeshia la saba, baada ya hapo nikaendelea kwenda chuo. Sio chuo cha labda cha sayansi au cha serikali, ni chuo cha Biblia. Ni chuo cha Biblia nilichosomea. Na hata kazi naendelea kumtumikia Mungu mpaka sasa. Hamna jambo lingine zaidi ya hapo.
Asante. Yaani kadri tunavyoendelea tunazidi kukutana na maswali mengi sana. Tukiachana na huko, tuje tuendelee. Baada ya kupata lile wazo la kuunda hii gari, ni ulitumia muda gani mpaka kufikia gari hii kukamilika na vifaa viligharimu kama kiasi gani?
Aha. Tuseme kwa muda wa kutengeneza gari hili, yani muda niliotumia mpaka kuanza kutembea ni kama miezi 5, lakini mpaka kukamilisha kukaa hivi ni kama mwaka mmoja umekatika, kutokana na shughuli unaweza kufanya kidogo, unaishia kutokana sina vifaa vyovyote vya kutumia. Natumia njia zile tunasema njia za mkato, unatumia, hutumii labda mashine ya umeme, unatumia exo, unaona sasa unatumia muda mrefu kidogo. Ningeomba na mashine ile ya kutumia ya umeme, vyombo vya kisasa, ningetoa kikuwa kizuri zaidi, pengine zaidi hata zaidi ya hapa. Kwa sababu sina vifaa, basi nilikuwa natumia njia ya kawaida, lakini ndani ya miezi kama 5 nikawa nimetengeneza kinatembea, lakini kukamilisha mpaka kufika kama kilivyo hivi mwaka mmoja umeshaisha. Ila bado natarajia niendelee kukamilisha tena. Lakini gharama, maana nimezungumzia gharama, yani gharama mpaka sasa nilivyokadiria, kwa sababu nilikuwa naandika, kwa sababu vitu vingi nilivyotumia ni vitu chakavu chakavu, sio sana vya dukani, kutokana na uwezo sina. Nimetumia vitu vingi chakavu, gharama yake nikipiga hesabu sana sana inaweza kafika kama milioni 1 na kidogo. Milioni 1 sijapiga hesabu, lakini kama milioni 1 na kidogo inafika. Ijapo sijaangalia kwenye karatasi nilipoandika, nikiangalia inaweza kufika milioni 1 na kidogo. Mpaka hapa nilipofikia, kupitia injini, vikorokoro, vichuma na vingi vilikuwa vichakavu kama tairi unavyoona hapa. Nimefanya tu kuokoteza tairi pikipiki ambao umetupa, basi mimi naokota napachika. Kutokana na uwezo sina, ndio maana nafanya hivyo. Asante.
Na pia tungependa tufahamu kwa nchi yetu ya Tanzania kuna taasisi mbalimbali zinazohusika na uleaji wa vipaji sasa kwa watu kama nyinyi mnaogundua vitu mbalimbali. Je, ushawahi bahatika labda kujaribu kufuatilia hizo taasisi na kuonyesha ujuzi wako au washawahi jaribu kukutafuta?
Nipende niseme kwamba hawajawahi kunitafuta, labda ninyi mtakuwa kwanza, lakini niseme mimi sijawahi kujiunga na taasisi zote zile za kusaidia, kwa sababu mpaka sasa bado kifaa changu nilikuwa bado sijakikamilisha. Nilikuwa nahisi penginepo baadaye nikuomba msaada, lakini hilo wazo ninalo, lakini bado nilikuwa sijafikia na sijaenda popote. Ninyi ndio kama watu wa kwanza kunihoji, hakuna aliyewahi kunihoji kwa jambo hili. Ijapo kijiji cha Mbwila watu wanashangaa sana, Waona ni kitu cha ajabu. Hakijawahi kutokea hata wilaya Ludewa nzima. Ni kitu cha ajabu. Na niseme kweli hakuna nilipojiunga pote wala kuomba msaada wote, sijawahi.
Na pia hapo hapo tungependa tufahamu, endapo mtu akatokea akasema anakufadhili vifaa na kazi, je, unahisi unaweza ukaiboresha zaidi hii gari, labda ukaunda labda gari kubwa au kitu kikubwa zaidi kingine, yani ukachana na gari?
Yaani hilo ndio wazo langu kubwa sana. Kwanza natamani vijana wa Mbwila niweze kuwasaidia katika hili nikikuwa na vyombo. Kwa sababu na idea vitu vingi sana kwenye ufahamu wangu. Yaani nilivyoanza kubuni kitu hiki, nilipotambua kwamba ni kitu rahisi, nikafikiria hata wazungu, kumbe watu walibuni, yani ni vitu rahisi sana. Hata engine yenyewe ungekuwa na vyombo unaweza ukaunda. Nikajua naweza nikatengeneza vitu vikubwa zaidi zaidi ya hiki. Yaani naweza kutengeneza vitu vingi zaidi. Sio hiki, hiki na mimi kwangu ni kidogo sana kwa sababu ni kama cha mwanzo. Lakini nimeona kwenye ufahamu wangu na uwezo mkubwa hata kusaidia vijana wengine. Lakini kwa sababu sikuwa mtu hawezi kuniamini kwa sababu sikupitia elimu yoyote. Unaona, sina elimu ya ufundi. Sasa mtu hawezi kujua. Lakini nikipata vyombo nikaanza kutoa vitu, utashangaa. Ndio nasema angalia hapa, vitu vyote nimekata kupitia exo. Mtu nikisema exo anafahamu. Ile exo ya mkono kichuma ununua shilingi 3000, unafungwa kwenye mkono, unakata kutumia nini? Mkono. Ndio hiyo yote gari imetengenezwa hivyo kupitia njia hiyo. Kwa sababu sina mashine ya kukatia kata chuma.
Asante sana. Na pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na halmashauri za kila wilaya wamejitahidi sana kujaribu kuwafadhili vijana ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa kuanzisha kwa kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya ujasiriamali ambavyo ni wakina mama, vijana pamoja na walemavu. Je, mshaibahatika labda kupata nafasi ya kupata elimu juu ya vikundi hivyo na kuunda kikundi cha ujasiriamali ambacho kingewezesha nyinyi kupata mtaji wa kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi?
Labda nikuulize kidogo, hii unazungumzia swala kwa wananchi wote au kama mimi kuingia katika hilo? Sijakuelewa kidogo.
Yaani nazungumzia kama kwa upande wako wewe, kama hivi mgunduzi hivi, naamini unaweza ukaunda kiwanda kidogo cha utengenezaji labda uundaji wa vifaa mbalimbali, maybe magari hivi vya kubebea mizigo midogo midogo, tukaachana kutumia na haya maguta kutoka kwa wenzetu, labda ukaja ukaunda tena na labda na mashine zile za kupigia mahindi, labda ukaunda na vitu vingine, hata mashine ya kusaga nadhani unaweza ukabuni.
Hivyo vyote kweli nikikaa nikipata vyombo naweza kubuni. Ni rahisi, sio ngumu. Yaani nilivyofikiria ni rahisi. Ila ulivyosema kwamba kuhusu kuomba ujasiriamali na unazungumzia mimi, niseme kweli kama mimi sijawahi kwenda kuomba kikundi afu tufanye mambo ya ujasiriamali au kubuni ufundi, sijawahi. Ila nilitamani ili nifanye, lakini nilikuwa nataka wengi wanasema kwamba anza kwanza wewe kwanza. Ukishafanikiwa wewe uende kuomba. Sasa unaenda kuomba wakati huna chochote ulichonacho. Unajua unaweza kukataliwa ukasikuelewe. Ndio maana nikaamua kubuni kwanza hiki, niangalie hata nikienda kusema kule nimekabuni watu wanaweza kanielewa. Ndio maana sikuwahi kuomba, nataka nitumie akili yangu kwanza. Alafu baadaye nianze kuomba hilo.
Asante. Na pia hapo hapo nadhani ingekuwa vizuri kama mngeunda kikundi kama inawezekana, ukapata vijana na ukapata vijana angalau, na kikundi chenyewe kinatakiwa kuanzia watu watano tu, ambapo mkiwa watu watano mnaweza mkaunda kikundi, mkafuata taratibu zote za kuunda kikundi. Na kama ukitaka na kujua namna zaidi ya kuunda kikundi, unaweza kufuatilia hata katika vipindi vyetu vya katika EM Online TV, utapata pale tumefanya kipindi na afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Ludewa, ameelezea taratibu za kuunda kikundi na kuweza kupata mikopo hiyo ambayo haina riba. Tukiachana na hayo masuala mazima ya kuunda vikundi, tungependa tuje tufahamu mapokeo ya wananchi juu ya ugunduzi huu.
Ila niseme kidogo, naweza nikasema kwamba wapokeo wa wananchi kweli, niseme kweli wengi wamefurahi na wamependa kitu hiki. Wameona jambo jema. Lakini kutokana na kijiji chetu kiko mazingira ambayo magumu, watu hawafahamu sana, lakini wamepokea vizuri na wanapenda na wengi wananipongeza. Na niseme hilo kweli, wananipongeza, wanasema ni jambo jema ulilofanya. Lakini kwenye kijiji hawezi mtu kuja kukusaidia, lazima atoke mbali. Na kweli wamepokea vizuri na wananisapoti wengi tu. Hakuna mtu aliyesema umekosea. Sijajua labda moyoni mwa mtu, lakini hakuna mtu. Ndio maana ukuta vijana wako hapo wanaangalia, hawana shida yote na wamepokea kwa uzuri sana na wamependa. Hamna jambo jingine zaidi hapo.
Asante. Na pia tungependa tufahamu ufanyaji kazi wa hii gari. Kabla tujaanza kuangalia namna mfumo wa injini na vitu vingine vinavyoweza kwenda, tungependa tufahamu kwanza uwezo wa hii gari.
Gari hii inaweza kubeba mzigo kiasi gani? Labda kama kwa shughuli zako ndogo ndogo, yani inaweza kubeba mzigo kiasi gani au inaweza kusaidia kiasi gani katika majukumu yako ya kila siku?
Aha, kwa sababu hii ni injini ya pikipiki. Ni kweli ule uwezo wa kubeba pikipiki, mzigo unabeba pikipiki, ndivyo uwezo wa hiki gari. Kwa sababu nimetengeneza chuma chepesi ambacho hakina uzito mkubwa kulingana na injini ya pikipiki. Sasa ukibeba, yani kama unaweza kupeta kipeto cha debe 10 unaweza ukapakia na mtu kabeba. Kama ni mzigo tu, basi debe kuanzia kama za mahindi debe 15 unaweza ukabeba. Kwa sababu napigia injini ya pikipiki uwezo wake jinsi ya kubeba. Kwa sababu pikipiki imetengenezwa kwa ajili ya kubeba abiria wawili. Sasa ukizidisha zaidi hapo unakosa, lakini ukifoji inaweza kubeba mzigo mkubwa zaidi. Yaani hata hapa sasa tukibeba tupo watu kama watano, wote tunawabeba tunatembea na tunafika Talwana au tutafika. Ila sasa unafoji mzigo lakini sio kiwango chake, lakini kiwango chake kweli ni mzigo kama debe 10, 15 kweli inaweza kabeba kwa uzuri kabisa kama mazao inabeba.
Na umbali wa kutembea, inaweza kutembea umbali gani?
Niseme kweli inatembea umbali mkubwa. Ijapo mimi sisafiri parefu kwa sababu ndio nabuni kitu cha kwanza. Hapa Ludewa naweza kafika na kurudi mpaka kijijini, hata Mawengi kurudi. Nimetesti kote huko, lakini nimetembea na kurudi, lakini sitembea wakati wa mchana. Nimetembea wakati wa usiku kwa sababu nikitesti watu wasije wakaanza kushangaa njiani kwa sababu mtu wa ajabu huyu. Lakini kinatembea umbali mkubwa sana. Kwa mazingira hapa kijijini, mitaa yote hakuna sehemu kupita, kwenye makorongo, milima, porini, kokote naenda nacho. Yaani naenda nacho mashambani, sehemu yoyote, sina shida nacho, natembea nacho. Sasa hapo ndio hivyo, hamna jambo lingine zaidi.
Tumeweza kuona mambo mengi. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni mambo ya kustaajabisha kidogo, maana kwa maelezo yake anatuambia kwamba yeye ni mtaalamu, ni fundi kujenga, na pia ni amesomea chuo ambacho kinahusiana na masuala ya Biblia. Hajasomea kabisa masuala ya ufundi, lakini ameweza kuunda kitu ambacho mafundi wengi hawajaweza kufanya. Ni kweli ni kitu ambacho kinafurahisha sana. Hii ni EM Online TV. Usikose kufuatilia kipindi kijacho kuangalia mwendelezo namna gari inavyoweza kufanya kazi na vitu vingine. Asante.